Sio kawaida ya Simba kushinda goli moja. Kwetu ni ushindi mwembamba, lakini sisi hatuwezi kushuka kwa sababu sisi tuna Mungu, wao wana Mama J. Simba ndio timu pekee ambayo inaweza kuchukua timu sita, timu nne kuwapeleka, lakini pia kuna vibwengo tu ambavyo vinafanya zinadhalilisha tu nchi.
Kwema.
Bwana fresh.
Mmeshinda mchezo wa leo, unajisikiaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunajisikia furaha, ndio maisha ya wanasimba ambao tumezoea. Sisi hatujazoea shida, tofauti na wenzetu 5 years bila ubingwa na wanaendelea kuvumilia. Kwa hiyo kama kuna tuzo za uvumilivu inabidi muwape ndugu zetu. Sisi hatujazoea maisha. Na ndio maana ukawa unaona game mbili tatu bila matokeo wana Msimbazi wakawa kidogo hawako sawa kwa sababu sio vitu ambavyo tumevizoea. Yeah.
Umeridhika na matokeo ya leo?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sio kawaida ya Simba kushinda goli moja. Kwetu ni ushindi mwembamba, lakini tunashukuru Mungu tumepata pointi 3. God amebless licha ya fitina nyingi, makando kando mengi, lakini siku zote ukimtumania Mungu lazima utashinda. Mungu ndio kila kitu.
Makando kando yapi unazungumzia?
Si umeona mpira ambao umechezwa eh? Na sisi kama Simba Sports Club mabingwa wa nchi hii, waungwana ambao tunataka soka liendelee na tunataka soka vijana kwa mfano kama Dodoma Jiji waendelee kukua. Tunaomba zile milioni 10 ambazo wameahidiwa wape milioni 5 at least wakapate maji sisi wana Simba. Yeah.
Wapinzani wenu Yanga mchezo wa juzi wameshinda na wanatarajia huenda kwa wanavyosema wao wakashinda kesho, watakuwa wamezidi alama 2 tayari.
Ni sawa wakishinda ni sawa, kutuzidi alama 2 ligi ndio kwanza mbichi. Yaani sawa sana Abdalla kumuita Dula mbichi. Bado mbichi. Sisi ndio hivyo. Kwa hiyo binafsi yangu wao wakishinda ni sawa, wameshinda mechi zao, sisi tutashinda za kwetu. Kufurahi mwanzo wa ligi ni kawaida yao, kulia mwisho wa ligi ni kawaida yao. Sisi tunasubiria mwisho wa ligi kufurahi zaidi.
Tunacheka mwisho wa ligi.
Yeah.
Hapo hapo umesema kwamba ligi ndo kwanza imeanza mbichi. Simba mpaka sasa hivi kuna majeruhi watatu. Kuna mechi ambazo Simba baadaye anakuja kucheza. Uhofi kwamba Simba anaweza kufunga mechi zijazo kwa sababu ya substitution?
Siwezi nikahofia kwa sababu Simba ina kikosi kipana na ni international team. Yamefanyika mabadiliko ambayo sio lazima. Kocha amefanya mabadiliko ambayo yalihitaji kubadilika, lakini watu wameingia, tumepata ushindi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo au majeruhi matatu tunaombea kwa Mwenyezi Mungu wachezaji wetu wawe kwenye hali nzuri na salama, warudi kwenye hali yao ya kawaida, waendelee kutandaza pila makorokoro na pila biriani. Yeah.
Ni kweli kwamba mna wamisi wachezaji wenu Chama na Luis Miquissone?
Hizo ni kauli za watu ambao si watu wa football. Mtu ambaye ni wa football huwezi kusema nimemiss Chama wala Miquissone. Of course ni wachezaji pendwa wa timu yetu, tumewauza kwa gharama kubwa sana. Kinachowauma watu wanaozungumza hivyo sio Simba amemuuza Chama na, yani sio Simba kumkosa Chama na Miquissone. Kwa nini wamewauza kwa bei kubwa? Yani ndio tatizo. Kuna wakati waongee tu kwamba tunaumia kwa sababu Chama na Miquissone wameuza kwa bei kubwa, na hakuna Tanzania timu ambayo imetokea kuwa hivyo, na sio kwamba hivi vitu vimekuja tumetengeneza timu, hatuna makando kando sisi. Mpira unaonekana uko wazi. Wao ndugu zetu geji yao inaanza kucheza kuanzia dakika ya kwanza mpaka 45, geji inaanza kuslow kuanzia dakika 45, 46 kuendelea. Tumeona mechi yao ya juzi ni wa kawaida Sheni, yani Sheni yule yule Kasolo Kanzu na Baraka Shehe.
Bosi wenu Mo Dewji amejiuzuru kwenye nafasi yake ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini maneno yamekuwa mengi sana. Kuna mashaka yoyote kwamba huenda akaachana na Simba?
Sidhani mimi kwa kauli yake amesema bado yupo sana Simba. So tuishi tu humo. Kuna wakati hamtakiwi kuleta complain sana kwa vitu ambavyo viko wazi. Tayari kashatoa ufafanuzi, kashamefafanulia mara mbili tena. Eh? Sasa kuna nini? Eh? Jamani. Dau ndo mnataka kutafuta sisi hatuna pressure.
Lakini pia tunaangalia mkataba wake ule.
Lakini tukiachana na mikataba na nini, yeye kutokuwa mwenyekiti wa Simba it's okay, amemwachia mtu makini, yeye alikuwa makini, amemwachia pia mtu makini. Kilichonifurahisha amejiengua, lakini pia ameteua. So sidhani kama kuna mapungufu yoyote. Hii ni Simba inaongozwa kwa weledi sana, haiongozwi kwa maneno maneno. Sisi sio waimba taarabu wala wapiga propaganda.
Simba ya mabadiliko.
Sisi ni Simba. Hii Simba mnavyoitazama, itazameni kwa lengo kubwa zaidi. Waambieni kwamba wanaweza kujifunza kupitia sisi, wasiweze kufanya mambo kwa ajili ya kushusha, kwa kutushusha sisi. Sisi hatuwezi kushuka kwa sababu sisi tuna Mungu, wao wana Mama J.
Haji Manara anawachokoza sana.
Mimi sidhani kama ni wakati wa kumzungumzia yeye. Yeye play part yake, afu sisi tuta play part yetu. Sisi tumesema utani uendelee, ila tu tutakupelekana polisi.
Sawa, mnakwenda kucheza mchezo wa kimataifa, ndio mchezo ambao unafuata. Je, kwa hiki ambacho tumekiona performance ya Simba, kuna matumaini yoyote?
God ata bless, tumeshasema sisi tuna Mungu. Naamini wachezaji wetu watatupa kile ambacho tunakihitaji kwa sababu target yetu kufika nusu finali. Kwa hiyo wachezaji wetu watafanya kile ambacho kipo kwenye malengo ya timu. So tunaomba Mwenyezi Mungu waliokuwa kwenye majeruhi wapone mapema, warudi kwenye hali zao za kawaida, twende tukashiriki mashindano ya klabu bingwa ambayo Simba ndio timu pekee ambayo inaweza kuchukua timu sita, timu nne kuwapeleka, lakini pia kuna vibwengo tu ambavyo vinafanya zinadhalilisha tu nchi bila sababu za msingi. So mimi ni kawaida yangu kumchukua mtu ambaye Hajiwezi, nikampandisha. Sasa utajua mwenyewe utatafuta hela, utatafuta hela. Lakini ishakupandisha, nenda kapambane. Lakini wengine ndio hivyo vibwengo, kibwengo ni kibwengo tu. Yeah. Hata ukivalisha nguo ni kibwengo tu.
Bwana K Mziwanda, asante sana.
Bwana, nawashukuru sana ndugu zangu.
Shukrani.
Pamoja.